Baadhi ya viongozi ambao wamejitokeza wazi na wakasema kwamba mswada wala hautatupiliwa mbali, tutaufanyia marekebisho. Gen Z Kenya tukawaona wamesimama na wamejitokeza na wamesimamia haki yao, ambao wanasema kwamba mswada utupiliwe mbali. Tupo naye Bwana Kiema Onesmus ambaye ni meneja ama ukipenda tax manager KPMG. Karibu sana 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 Bwana Onesmus.
Asante sana Melody.
Uko salama?
Kabisa nashukuru.
Asante. Na tuanze tu kwanza na ama kwa kuizungumzia ile hatua ya Gen Z ambayo tuliona hiyo jana. Gen Z Kenya, watoto wadogo hapa nchini wakasema tumeketi, tumesoma ule mswada na tumeuona unatuumiza, na sisi ndio tutazidi kuumia, manake sisi ndio grown ups wa kesho na kesho kutwa. Hatukubali hilo. Hatua ya Gen Z kuingia barabarani katikati mwa mji wa Nairobi hiyo jana na kuukataa mswada huu kabisa, unazungumzia vipi hatua hiyo?
Nadhani ni kwa mara ya kwanza kabisa nchini Kenya ambapo tumeweza kuona people taking to the streets na sana sana Gen Z. Kwa mara nyingi Gen Z huwa wanabaki manyumbani, wanaingia kwenye mtandao, huko ndo kidogo wanapiga kelele, wanasema hatutaki, ondoa hili, ondoa lile. Lakini jana nadhani kwa wingi sana walijitosa uwanjani kudhihirisha kwamba kabisa hawataki a lot of the proposals ambazo zilikuwa katika finance bill.
Yes.
Na ni kweli nyingi zilikuwa nzito na zingefanya bei ya maisha kuwa ghali zaidi ya ilivyo sasa hivi. Lakini kwa upande mwingine pia tunaweza, na nadhani tunazungumzia tunapoendelea, ni kwamba wametusikiza malalamishi mengi na mapendekezo ambayo tuliwasilisha kupitia ile ushirikishaji wa umma, ile public participation process katika ile kuunda finance bill.
Naam.
Ukiangalia zile proposals ambazo zinapendekezwa kudeletiwa au kudropiwa ni nyingi tu, na hivi basi tunaposema kwamba kiujumla mswada wote wa fedha wa 2024 utupiliwe mbali, sijui itakuwa vipi, lakini tutaona vile itakavyokuwa.
Naam.
Hapo hapo unasema it's good kukuwa na reality.
Naam,
Mi waambie watu kuna ile tunataka, lakini reality ni hii.
reality. Ehe,
Is there possibility kwamba baada ya bajeti kusomwa huu mswada unaweza ukatupiliwa mbali kwa jumla? Tuanzie hapo ndio sote wa Kenya tukae tukijua kwamba are we biting ile yenye tunaweza tukachew ama haiwezi?
inawezekana ama haiwezekani? Nadhani haiwezekani kwa sababu ulipomsikiza waziri alipokuwa akisoma bajeti alisema ya kwamba ile bajeti ya 3.9 trillion ya mwaka 2024 2025, out of the 3.9, 2.9 trillion, hicho ni kiwango kikubwa sana, kinakisiwa kufidiwa na taxes pekee.
Yes. Yes. Yeah. Okay.
Na hizi taxes basi zitatoka wapi? Hizi taxes zinahitajika zitokane na zile proposals ambazo ziko katika mswada wa fedha wa 2024. Basi tunaposema kwamba ufutiliwe mbali kiujumla wote wote tu, itaashiria kwamba basi tutakuwa na deficit zaidi ya 2.9, na tayari kumbuka tuko na 5, is it 527 or something, 514 bilioni.
Yes.
Sasa basi tuongeze 2.9 juu yake, maanake tunasema hatutaki kabisa mambo ya kodi. Tutaishi vipi? Serikali lazima bwana tulipe majaji, lazima hospitalini tupate madawa, mabarabara tunataka pia yawe sawa tunapopitilia. Tunapofutilia mbali hivi vote, unless sasa tubaki tu tunategemea donations na mikopo, na ndo kabisa hatutaki tena.
Lakini kuna wale walikuwa anasema, kuna jamaa moja nimeona jana kwa TV. And this, you see those are Kenyans.
Yeah.
Ati si tuko tuna ile ya 2023 na
Ishatosha eh?
Tuendelee kutumia hiyo.
ati
Well, ni kwa sababu sasa ukiangalia last year budget ilikuwa 3.6 na last year pia kulikuwa na Finance Act, na kiujumla tu kila mwaka huwa kuna pendekezo mswada mpya wa fedha ili ni kama zile revenue raising measures, kwa sababu bajeti kama nchi tunazidi kukua, mahitaji yanakuwa mengi.
that's how Kenyans are reasoning.
Kwa hivyo bajeti tunapoiandika unapata kwamba kuna additional vitu ambavyo tumeongeza tukaongeza za kutumia pesa, na lazima pia tutatafute tutazi finance vipi hizi proposals mpya mpya. Sasa ndio I know last year ilikuwa very punitive pia na watu walipiga kelele sana, lakini si kama mwaka huu.
Yeah.
Vitu vingi ambazo zilikuwa zimependekezwa hazikudropiwa kama mwaka huu na zilipenya zikaenda kabisa zikawa paka act.
Yeah.
Lakini huu mwaka the proposals, like nilikuwa naangalia zile proposals ambazo zimedropiwa ni takriban 18.
Sure. Yes.
That's like half of the finance bill.
Yes.
Kwa hivyo saa ingine pia Wakenya tushukuru, najua tunaumia kwa sana, Lakini kama kwa mfano ukiangalia the biggest beneficiaries of zile vitu ambavyo zimeproposiwa kudeletiwa ama the finance bill, kama mfanyikazi wa kawaida kwa mfano, ile Social Health Insurance Fund ilikuwa iwe na relief ya 15%.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa what will happen is ile amount ambayo uta contribute, it will be deducted against your income. Kwa mfano kama unapata maybe una earn 100,000 na umecontribute 30,000 as social insurance ama affordable housing, to arrive at your taxable income tutakuwa tuna deduct, so we take 100 minus 30, tunapata unataxiwa 70. Kwa hivyo tena hiyo imecushion ile ambayo ungelipia kodi.
Okay.
And it's a win according to when you look at it.
Wow. So kama ile mazingira hayapo vizuri, wao watawezaje kuweza kupata hizo hela ndo serikali ije kuchukua hizo hela?
Na nakubaliana nawe Melody kwamba lazima kuwepo na uwajibikaji katika serikali.
Naam.
Kwa mfano, na nadhani Wakenya wengi ukiangalia zile interviews ambazo watu wengi wamekuwa wakifanya, si kwamba Wakenya wanapinga kodi, wako radhi kulipa kodi kiwango chochote, ili mradi waweze kuona ni wapi ambapo inakwenda. Kwa mfano, toza kodi hata ukipendelea 50% ni sawa, lakini wacha tuone kwamba barabara ziko sawa, kwamba naweza nikasafiria kutoka hapa, kama sasa hivi nimetoka kutoka hapa, naweza nikakimbia moja kwa moja hadi Eastleigh kwa urahisi tu na sana, nikachukua mali zangu nikaja kuziuza bila wasiwasi. Lakini hivi hali ilivyo, kwa mfano katika public transport system, kama mtu anafanya biashara zake place kama hapa na unataka kwenda all the way hadi Eastleigh, itakuchukua muda takribani hata 2 to 3 hours, kwa sababu traffic ipo kabla upande matatu ijae kisha ufike Eastleigh. Lakini sasa ingekuwa ni rahisi kutoka hapa kwenda Eastleigh kufanya shughuli zangu nikarudi, I save a lot of time, na mwisho wa siku ile time extra ambayo natengeza naitumia kufanya vitu vingine productive. Hiyo ni mojawapo ya ule uwajibikaji nadhani sisi kama Wakenya tunatamani sana kuona katika serikali, kwamba ndio tunatozwa kodi, lakini hii kodi yatumika vipi haswa? Isiwe ni tunatozwa tu ikaenda katika zile recurrent expenditures, salaries to the government officers and government employees generally katika ministries na kwingineko. Hiyo tu ndo kidogo nadhani it's lacking, kama venye Melody amesema kwamba tunataka tuone the environment ambayo biashara zinafanyika iko conducive, si kutoza tu bila kuitumia ipasavyo.
Unapoangalia vile vipengee ambavyo vimeondolewa, tumesema 18, okay? Wakaangalia vitu ambavyo vilifanya watu waende kwenye street jana. Wakasema mkate bei, wakasema tumeondoa.
Tumeondoa.
Diapers jina nini tumeondoa.
Tumeondoa.
Mambo ya transaction ya M-Pesa tumeondoa.
Tumeondoa.
Lakini bado Kenya walikuwa barabarani tu, na vile ambavyo umesema kwamba we cannot lie to ourselves kwamba hii mswada unaweza ukatupiliwa mbali kwa jumla. Ninalojiuliza ni kwamba katika muktadha huo vipengee kuondolewa baada ya mkutano wa State House, kuna swali moja nilisikia mmoja wapo wachanganuzi akiuliza. State House wametangazia kwamba tumeondoa, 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 kwa kila kitu tumeondoa 18. Lakini ile bajeti ya waziri wa fedha ilikuwa inategemea hivi vitu ambavyo vimeondolewa kufadhili hii bajeti. Lakini hatujaona mahala ambapo wamesema kwa sababu tumeondoa hii, tumeongeza ushuru hapa, kwa hivyo bajeti ambayo waziri wa fedha alisema anakadiria itabaki pale 3.9 trillion ili tujikimu kama taifa. Hapo Wakenya kuna wale walikuwa wanasema tunaona kama kuna mahali tutachezwa, maanake hatujaambiwa hiyo deficit itafadhiliwa vipi.
Itafadhiliwa vipi? Yeah, and for example ukiangazia kwamba motor vehicle tax pekee ilikuwa inatarajiwa kuleta au kusanya 58 billion na tayari washafutilia mbali.
Yes. Yes. Ehe.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba lazima serikali basi iangazie mbinu zingine ambavyo inaweza ika raise zile additional revenues. Na kwa mfano ulisikia wakisema kwamba wanapendekeza pia kuincrease ile road maintenance levy, na hiyo itakuwa mojawapo ya zile vitu ambavyo zitachangia ku reduce ile deficit ambayo tayari isha kuwepo kufuatia zile deletions 18.
Ehe.
Kitu kingine ambacho pia wanataka au wanapendekeza ni ile export investment levy, promotion levy. Well, it has its advantages kwa sababu wanasema ya kwamba itasaidia kuprotect the local industries and manufacturing. And that's why unaona wanapendekeza kutoza hiyo export investment promotion levy kwa vitu kama leather, denatured ethyl alcohol, footwear, zile vitu ambavyo Wakenya tunapenda sana kuimport while nchini pia tunatengeza vitu kama hivyo. Niko sure hapa kama vitu kama bata wanatengeza viatu.
Lakini pia utapata Wakenya wengi tunaenda tunatengeza, tuna import zile kamera ili kuja kuuza kwa bei nafuu. So hiyo sasa itachangia sana to a greater extent kusaidia kupunguza ile deficit ambayo tayari isha creatika kufuatia zile deletions za the 18 proposals.
So somehow we are safe. Kulingana na vile walizungumza, we are safe.
You could say so, lakini si kabisa kabisa, kwa sababu hizi proposals like 58 billion, sidhani kama ati hiyo export investment promotion levy pekee na road maintenance itasaidia sana kupunguza ile deficit. Kwa hivyo ni either tutakopa zaidi, maanake tayari tuna deficit as things stand. Usisahau kwamba pia KRA kwa muda mrefu sasa haijakuwa ikihitimu bajeti zake ambazo kile kiwango ambacho inatengewa. Sasa like this year alone, huu mwaka ambao unaenda kuisha huu mwezi, KRA na budget ambao walikuwa wanafaa kukusanya ni 2.5. Sidhani watafikia. But licha ya kutofikia, mwaka unaokuja sasa 2024 2025 tayari wanatarajiwa wakusanye hata na zaidi 2.9. Sasa 2.9, kama sijaweza kukusanya the target ambayo ulinipa mwaka jana, mbona uniongezea hata zaidi?
Target
Ungengoja kwanza uone nimefikia kile kiwango ambacho ulitarajia mwaka uliopita ambacho sikufikia. Kwa hivyo ingebakia pale pale. So inamaanisha kiujumla kwamba ile deficit ya 527 huenda hata ikakuwa kubwa zaidi.
kubwa zaidi.
Na one of the proposals katika hii finance bill na ambayo haikutupiliwa mbali ni ile withholding tax kwenye infrastructure bonds, eh? Na already hiyo ndio mojawapo ya njia serikali hutumia kufanya ile kuraise ile internal borrowing, kwa sababu inapo float bonds watu wana subscribe, wanapata zile. Lakini sasa when you propose to tax, then it will mean people will shy away from wanting to buy and invest in those bonds, and so again your revenues from that reduce. So when you look at it again kwa pamoja kabisa kabisa, itamaanisha the deficit could go higher, na itakapopanda basi itamaanishaje? Tutakopa tu, na IMF tayari ishatuwekea zile like limits, katuambia hamwezi mkakopa zaidi ya kiwango hiki. Na sasa sidhani kama watafurahia pia vile ambavyo tume propose ku delete a lot of the things, kwa sababu watu wengi umesikia sana wakisema ati kwamba ni kama huu ni mswada wao, ndio wanatuambia wekeni kodi hapa, tozeni pale. Sasa tayari tutakuwa tushatofautiana nao kwa vitu vingi.
600 kufanya lipi?
Naam.
Eti kukarabati makazi ya naibu rais na kufanya makazi ya kileo. Sijui kama hilo liliondolewa ama hilo halikutajwa jana.
Halikutajwa jana, lakini unaona sasa wakati alipokuwa akisoma bajeti yule bwana rais,
Naam.
ile executive bado kile kiwango ambacho kimetengewa kilibaki pale pale.
Kilisalia pale.
Sasa ni vile hatujui kwamba kama itatekelezwa ama haitatekelezwa. Na hapo ndo kidogo huwa tunapata wasiwasi, kwa sababu Wakenya ndo wanasema hizi pesa mbona tusome bajeti kubwa? It's like venye Ateya alisema, ni kama tuna bite more than we can chew. Kama unapochora bajeti ukaona ni ya shilingi tuseme 40 na ukaangazia mapato yako ukapata ni 20, kisha ukapiga hesabu zako ukaona anahitaji 20 zaidi, na hii 20 zaidi ni either nikope, and then ukiangazia pia unaona kwamba hakuna bank ambayo itakupa loan. Si wewe unafaa urudi chini alafu ujiambie sasa wacha basi nipunguze ile bajeti kutoka 40 ifike angalau 30, ama ufikie hata ile 20 ambayo inaendana na mapato yako.
Ishi ama 30.
Sasa ndio Wakenya basi wanashangaa mbona tuwe tunatengeza bajeti ya 3.9 na kiwango kikubwa yaenda kufanyia mambo kama ya marekebisho ya majumba ambayo tayari ni ya kifahari na mazuri, magari ambayo bado yako katika hali sawa, yanatembelea barabarani vizuri, yako tu comfortable. Sasa mbona tuyaache yale ambayo tayari tushanunua kwa kodi zetu tukanunua mengine mapya? Inatufaidi vipi haswa kama Wakenya?
Ndio swali.
Rais mwenyewe akasema, nikimnukuu, kwamba hatuwezi tuka live beyond our means. Does it mean kama taifa we are too ambitious? Ni mjadala wa Jambo Kenya. Tunaangazia mswada wa kifedha 2024, mswada ambao watu wamejitokeza jana, watu wakakula tear gas, wengine biashara wakafunga, kisa na maana. Wakenya wamesema hatutaki kusikia mswada huo unajadiliwa wala kupitishwa na bunge. Hatima yetu itakuwaje kama taifa? Manake mswada huu unanuia kukusanya kodi ambazo zitafadhili bajeti yetu kama taifa.
Nikuulize swali. Ina maana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa lugha ya Kimombo utaambiwa ni unnecessary, very unnecessary kwenye mswada huu, na serikali imeviingiza hapo na imenyamaza na inasema itakusanya ushuru na ifanikishe.
Well, siwezi nikasema kwamba zipo unnecessary kwa sababu ukiangazia the proposals katika ile finance bill, vitu vingi ambavyo huwa zinawekwa pale huwa kuna research nyingi sana ambayo huenda behind it, eh? Kwa sababu like Isipokuwa a bit of confusion ambayo inaonekana kwamba mwaka huu ni kama ilizuka, kwa sababu ukiangalia watu wanauliza mbona to drop hizi vitu kwa haraka na sana hivyo, 18 proposals zote zote kwa pamoja tu hivi, kwamba ati serikali imetusikiza, tumepiga kelele. Ni mara ya kwanza imetokea, sidhani kwamba ishawahi happen tena 18 proposals zikadeletiwa zote kwa pamoja. Na swali limekuwa ni je, to start with, nani alipendekeza hizi proposals? Kwa mfano ya mkate. I mean, hata kama unataka kukusanya mkate, ni kiwango gani au how much would you need to collect kutokana na mkate ili uweze kupata kiwango tu kizuri ambacho unasema kitakwenda kufanya kazi fulani?
Naam.
Sidhani ni pesa kubwa vile. Na ndio maana watu wamekuwa wakijiuliza, je, hizi proposals zililetwa mara ya kwanza kutuchanganya ili mwisho wa siku tuseme ah, ni basi tuliwasikiza tushaondoa, ama zilikuwa carefully thought through? Pia ya magari tayari, watu ambao wana zile commercial vehicles huwa wanalipia ile 2% ama inategemea pia, inaweza ikawa 2400 au zaidi 3.5. Kuna zile rates ambazo zimependekezwa. Kisha sasa uje useme wataka kutoza mtu zaidi kodi zaidi ya 2.5. Number one, ile si income na kodi hutoza kwa mapato. Sasa gari nilishalinunua nikalipia kodi ile import duty ninaponunua, nikalipa VAT wakati ambapo nanunua. Tena kuwa nayo na kuimiliki, unipige kiboko tena zaidi, uniambie sasa bwana, kuwa na hii gari wewe ni tajiri.
Nani amekwambia ununue gari?
Ndio hivyo basi, kiboko tena ya 2.5.
Tembea.
VAT katika transactions, pesa za simu, kwa sababu unajua kuna we've come a long way. Kama sasa hivi ukiangalia Wakenya wengi, hakuna mtu ambaye anatembea na pesa taslimu, ni ngumu sana. Hata katika matatu wanakubali M-Pesa, ukikwenda kwa mama mboga pia anakubali umlipe kwa M-Pesa. Na ni vizuri kwa sababu ile saving ina encourage saving, mtu kuweka hasibu zake na nini, security.
Security. Yes.
Manake sasa hivi iwapo basi utakuwa unatembea tu na pesa taslimu mahali popote, uhalifu utazidi. Manake watu watakuwa pia wanakushika, wanataka kukunyang'anya pesa zako. Manake wana uhakika kwamba nikikushika hivi wewe ukosi pesa kadha kwa mfuko wako.
Zazi.
Sasa zile proposals ndio maana tunaulizana, je, zilijipataje pale? Ndio tupige kelele tu kidogo hivi zitolewe kwa haraka namna hiyo. Na nadhani hapo ndio kidogo sawa Kenya. Jana ukiangalia basi ni kama they were very determined. Wakasema hata mkiondoa basi sisi bado kwenye streets tupo. Tunataka hii finance bill yote ifutiliwe mbali. Well, ni jambo ngumu na ni ombi haliwezekani kwa kweli. Maanake tunahitaji pesa kama serikali na mkopo pekee hautatosha. So lazima kwanza tuendelee kukusanya taxes.
Let me ask because tumesema kwamba na nilikuuliza kwamba wameondoa hivyo vipengee 18, lazima watafute ni wapi watatoa hizi pesa ambazo zingepatikana hapa.
Na
Let's assume if I was targeting 2.9 trillion kutoka kwa hivyo vipengee 18, inamaanisha tuko na hiyo deficit. Na nauliza kwa mujibu wa Kenya ambao pengine watajiuliza vile ambavyo umesema hizi pesa tatoa wapi? Mswada tayari umewasilishwa bungeni, sio? Wabunge wanafaa kujadili na kuanza kupitisha ama kuangusha vipengee kadhaa, kuongeza zingine.
Au kuziongeza pia.
That's what I wanted to ask. Could we see, because wale wabunge wako pale wengi ni watoka wa serikali, could we see some of them tena wakileta proposal zingine ambazo zitakuja kucover hii deficit?
No. Linawezekana, na ukiangalia kwa mfano last year,
Yes.
kuna vitu ambavyo havikuwa kabisa kwenye finance bill, lakini act ilipotokea tukavipata pale. Kwa hivyo halitakuwa jambo geni hapa nchini kwetu kuona ya kwamba kutakuwa na vipengee vipya kabisa kabisa katika Finance Act ambazo hazikuwepo kwenye Finance Bill. Na mtu huenda akaargue kwamba unapoleta vipengee vipya basi utakuwa umezivukisha ile stage ya public participation. Lakini it's been argued severally kwamba vile vipengee japo vipya vinapojadiliwa bungeni huwa vinajadiliwa na kina nani? Wabunge. Na wabunge huwa ndo wawakilishi wa wananchi. Kwa hivyo wanapovijadiliana au wanapovijadili na kuzizungumzia kwa mapana na marefu, huwa it's taken kwamba wananchi pia wameparticipate kwa sababu wabunge wao ambao
Wananchi
Ndio wawakilishi wao.
ni wawakilishi. Naam. Kwa hivyo usishangae sana kuona vitu vingi vipi ambavyo vitapendekezwa au vitakuwa kwenye the final Finance Act.
Maanake serikali inahitaji pesa na tayari kama ambavyo nimekwambia tuko na deficit ambayo tunaiangalia hivi ya 527. Sasa 302 billion ndo zile pesa ambazo serikali inahitaji kukusanya from the Finance Act. Kama these 18 proposals zilikuwa kama Ateya alivyosema zilitarajiwa zikusanye kama bilioni 1 na au zaidi, basi lazima serikali iangalie ni wapi hizi zitatoka.
Kuna kitu kingine ambacho pia kina kwa muda gani tangu uongozi wa Ruto?
Takriban mwaka mmoja hivi, kwa maana hii ni bajeti ya pili.
Mwaka mmoja, mwaka wa pili, sio?
Naam.
Si ndo bajeti ya pili.
Ya pili.
Naam.
Na serikali huongozwa kwa miaka 5 hapa nchini. Bado wana miaka zingine 3.
Tatu kwenda
Na Mungu akiwajalia labda 10, sio?
hata tano zaidi.
Tano tena.
Kutakuwepo na 5 nyingine tena, unajua? Wawezi wakasema mengine tutayashughulikia siku za baadaye. Kwa sasa tuanze na haya. Wakenya wametoka kwa corona, Wakenya bado wanazidi kuimarika, Wakenya wametoka kwa hilo, wametoka kwa lile.
Tupause kidogo.
So mengine tuone kama tutayafanya miaka 2 kuanzia sasa. I mean, so unajua hata kwa biashara si mtu unakuwa na projection 5 years from now, 3 years from now, 7 years from now.
Fred.
Kwani kila ambacho kimewekwa hapa kwa bajeti hii ni cha dharura sana?
Hakina dharura na sijui Melody, sijui usimame tukupigie kura, manake unayosema ni ya busara sana kwamba haina haja yote kabisa kuleta hizi kodi zote kwa mpigo na mara moja.
Asante. Exactly.
Tunakimbia, tupo hapa nchini kwetu, hatutoroki tukaenda nchi jirani. Mbona basi utake, ni kama ushai kwenda kwa mtu ukasikia anakwambia wataka kula leo na ya kesho.
Jamani.
Ndio hivyo, na ni kama ndio hivyo serikali inavyotaka, kwa sababu kama vile Wakenya wengi wamesema na I relate with their thoughts and feelings kwamba tayari tumekwama pale kwa 2023 Finance Act ilikuja ikatukoroga sana. Kwa mfano angalia ile Affordable Housing Levy ambayo ilipingwa kabisa, lakini tulidhani, tulihope kwamba itazikwa katika kaburi la sahau, lakini wapi, ilienda ikamutate ikaja kwa njia nyingine, na sasa ipo and it's here to stay, na ulisha feel already the effect katika payslip yako tayari. Na isitoshe mwezi Julai SHIF inakuja 2.75, na hicho ni kiwango kikubwa sana cha mshahara wako itaenda kutozwa. Mshahara pengine umebaki pale pale, si kila employee huongeza
Si pengine mshahara umesalia pale pale ndugu yangu, hata usiseme pengine, hamna cha pengine.
pale pale.
Mshahara umesalia pale pale kwa sababu pia mwenye kampuni anatozwa ushuru.
Pale pale
Kwa hiyo yeye anasema na hana uwezo wa kukuongezea mshahara.
zaidi mshahara ana struggle.
As a matter of fact yeye pia analia. Kwa hiyo hakuongezei mshahara wewe ambaye umeajiriwa, mshahara bado uko pale pale.
Naam. So ndio maana basi tunasema already Kenyans are suffering. Wanasuffer kwa sababu mapato yao yamepungua kwa sana. Unapata mtu hata burudani hafanyi tena, kwa sababu sasa utafanya vipi wakati mapato yako yamepungua? Lazima ufanye, ulipe rent, ulipe karo, ufanye vitu vingi tu za muhimu. Na zaidi ya hapo ni kama kuweka msumari moto kwenye donda sugu.
Kidonda.
Na ndio maana tunasema ingekuwa ni heri to propose tu taxes ambazo zinaendana na wakati, na pia usizikimbize sana, hatuendi mahali.
La, unavyoangalia manake wewe pia mambo haya ya ushuru unayajua. Zinaweza zikangoja. Unajua kuna mambo ambayo unaangalia Ha?
They can wait. Yeah, why? I mean, kwa sababu na sasa nilisema hii pesa unapochora bajeti ni wapi una allocate zile pesa? Ni mambo gani yana dharura vile?
Prioritize.
Yes. Sema kwamba sitatoka 3.6 niende 3.9, hata ongeza na 3 point, maanake serikali imebaki ile ile kwa mfano.
Ama baki hapo hapo.
Ama punguza.
Hata punguza
Sema usafiri wa nje tumekata. Kwa hivyo hata hii bajeti itakuwa 3.6, itakuwa 3.5.
3.4.
Punguza tuone. Na kama unaongeza basi uzidishe, sema ni wapi haswa. Sema tunaongeza hii bajeti kwa sababu tunataka tujenge sijui bandari mpya kwa mfano.
Kwa sababu tunaona ugonjwa wa saratani umezidi nchini, kwa hiyo tunaongeza hapa tuweze kuwekeza kwenye hospitali zetu upande wa saratani.
Tujenge mahospitali. Yes.
Kwa hiyo mengine yanaweza kangoja.
Yakangoja, yanastahili yangoje nadhani.
Hapo hapo tuachia hapo. Tukingoja. Tuone ni yapi.